Karibuni sana kwa somo letu la leo. Leo tutazungumzia shamirisho. Kwanza, subscribe na ulike video yangu. Kiswahili Rahisi. Shamirisho hutumiwa kuelezea nomino katika sentensi kwa mujibu wa kitenzi kilichopo. So basically, it explains the nominal as per the action or activity in the sentence. Kuna aina tatu za shamirisho. Kuna shamirisho kipozi, shamirisho kitondo na mwisho shamirisho ala au kitumizi. Katika shamirisho kipozi, ni nini kinaathiriwa na kitendo moja kwa moja? What's affected by the action one on one. Ukiangalia katika sentensi, mwalimu anafundisha watoto Kiswahili, ni nini kinaathiriwa moja kwa moja na kufundisha? Ni Kiswahili kinafundishwa. Daraja zilizojengwa na Wachina zimebomoka. Kwa hivyo unaangalia kitenzi ni kipi? Zilizojengwa. Kwa hivyo ni nini kinajengwa? Ni daraja. Kwa hivyo daraja ni shamirisho kipozi. Na mwisho sentensi ni babu anatazama runinga na wajukuu wake. What's being affected by the action? The action is anatazama. Kwa hivyo nini kinatazamwa? Ni runinga. Runinga ndiyo shamirisho kipozi. Shamirisho kitondo huonyesha nani anafaidika. Who's benefiting? Mama alimpikia baba chakula kitamu sana. Baba ndiye anafaidika. Kwa hivyo baba ni shamirisho kitondo. Maji yaliletwa hapa kwa ajili ya wakazi. Wakazi ndio wanafaidika na maji haya. Kwa hivyo ndio shamirisho kitondo. So who's benefiting? Aliendelea kupikia watoto licha ya uchovu mwingi. Watoto ndio wanafaidika. Kwa hivyo watoto ndio shamirisho. Mwisho kuna shamirisho ala, ni kifaa kinachotumiwa kufanyia kitendo fulani. The device used. Mheshimiwa Bazaga alitembea kiwandani kwa miguu. Kwa hivyo ni kifaa kipi kinatumiwa hapa? Miguu. Kwa hivyo miguu ndio shamirisho ala. Walikusanya vitabu vingi na kuvibeba kwa gunia. Gunia ndiyo shamirisho kitumizi au ala, kwa sababu ndio kifaa kinachotumiwa kufanikisha kubeba. Na mwisho alikunywa sharubati kwa kikombe. What is the device that is being used here? Kikombe. Kwa hivyo kikombe ndiyo shamirisho ala. Kumbuka katika shamirisho ala au kitumizi kwa huwa haipigiwi mstari. Zainabu alijitahidi kumbebea mzee huyo mzigo kwa kichwa chake. Kwa hivyo ukiangalia katika sentensi ukiambiwa onyesha aina zote tatu za shamirisho, mzee ni shamirisho kitondo kwa sababu mzee ni yeye anafaidika. Kisha shamirisho kipozi, nini kinaathiriwa na kitenzi moja kwa moja? Ni mzigo ndio unabebwa. Kisha mwisho shamirisho ala, ni kifaa kipi kinatumiwa? Kichwa chake, anatumia kichwa chake. Shukran sana kwa kunisikiliza.